Ripoti mbalimbali ikionyesha soko hilo la hisa la Kenya likiwa ni miongoni mwa ambayo hayafanyi vizuri na imekuwa ikionekana kuporomoka, na athari zake kimsingi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ni zipi, lakini hali ilivyo kwa sasa ni miongoni mwa yale ambayo tutajadili hapa studioni. Tunaye mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Nguma, karibu sana.
Asante sana Hilda.
Naam.
Karibu sana bwana.
Asante sana good luck. Maana leo nimepata msemo mpya wa kumuita Hilda Mbeja Hilda.
Mbeja. Mbeja wewe bwana.
Huyu ni Mbeja.
Sawa sawa. Kwa upande wa kule Kenya tunaungana na Johnson Denge ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Habari za Nairobi Johnson, na karibu pia.
Asante sana. Nairobi kwema.
Naam, pengine tuanzie kwako. Ripoti hii bila shaka umekutana nayo na umeiona ikieleza kuwa soko la hisa kwa upande wa Kenya limeporomoka na ni miongoni mwa ambayo yanafanya vibaya, hasa ukiangalia katika ripoti hizo za hivi karibuni. Hali ikoje kwa sasa na nini hasa sababu za kupelekea hilo kutokea?
Naam, inasikitisha kwamba maripoti hizi mbili zilionyesha kwamba soko hili linafanya vibaya sana, hasa sio kwa ukanda huu tu, bali kwa dunia mzima, likifuatwa tu kwa karibu na soko la Zimbabwe ambalo liko second last poorest performing. Utaniruhusu Kiswahili, nitachanganya Kizungu kidogo kwa sababu katika upande huu Kiswahili si haswa mdomo wetu. Kuna sababu kadhaa ambazo zimeleta shida hii, na ukiangalia ni kwamba ukiangalia soko hili bila kuiangalia kiujumla kiudunia, limejaribu sana, hasa ukilinganisha na mwaka uliopita na mwaka ule mwingine, kwa sababu ile yield imeincrease kama imeenda maradufu, lakini kuna matatizo kadhaa ambayo yamefanya soko hili kuto perform vizuri. Moja ni upotevu wa ama shilingi ambayo ina depreciate dhidi ya zile sarafu kama dola. Shilingi ya Kenya imepoteza zaidi ya asilimia 17 ukilinganisha na dola kufikia sasa. Kuna mambo mengine ni kwamba zile share muhimu za blue chip kama Safaricom, Equity, East Africa Breweries zimepoteza zaidi ya asilimia 20 katika ile market capitalization, na hizi zinachangia wale wanaitwa foreign investors kutoa ama kuuza hisa zao na kwenda kuwekeza kwingine. Kwa mfano ukiangalia mwezi uliopita wa Septemba, soko hili lilipoteza zaidi ya bilioni 1 pesa ya Kenya zikitoka zikienda nje, kwa sababu ingawa linafanya vizuri kiundani ukilinganisha na vile lilikuwa linafanya hapo awali, hisa zingine za kimataifa zinalete ama ziko juu kiasi kuliko ile mapato ambayo wanapata Kenya. Ukiangalia tu kwa mfano bondi ya Amerika ama ya nchi ya Marekani kwa sasa hivi inapeana return ya kama karibu asilimia 5, ambayo inafanya sasa wale wawekezaji wa huku kwetu kimataifa wanatoa pesa zao na kwenda kuwekeza huko.
Naam, Johnson, asante kwa utangulizi huo. Walter, tumeona namna Kenya inavyofanya kama ambavyo ametueleza yenyewe ikiwa ni ya tatu kutoka mwisho kati ya wale ambao wanafanya vibaya kwenye soko hilo la hisa. Hali ya Tanzania ikoje na unadhani hili linaweza kuathiri vipi soko letu?
Kiukweli ukiangalia Hilda, ni kwamba soko la hisa la Kenya ni moja ya soko ambalo ndio soko lilikuwa ndio soko namba moja kwa Afrika ya Mashariki, na ndio soko ambalo hata kwa miaka ya nyuma lilikuwa linategemewa sana katika masoko ya hisa, kwa sababu ukiangalia soko la hisa la Tanzania na Uganda ni kama walianza kwa wakati mmoja miaka ile ya 90.
Lakini ukiangalia soko la hisa la Kenya limeanza tokea mwaka 1954 na Waingereza. Kwa hiyo ni soko ambalo ni la muda mrefu, lakini vile vile ndio soko ambalo lina hisa nyingi ndani ya Afrika Mashariki. Ukiangalia moja ya soko ambalo lina hisa nyingi ni soko la Nairobi, ambalo ndio soko la hisa la Kenya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuporomoka na kuna mahusiano ya karibu sana kati ya soko la hisa la Nairobi pamoja na soko la hisa la Dar es Salaam. Kuna mahusiano makubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumekuwepo na mambo mengi ambayo yameendelea kupelekea kwamba soko la hisa la Nairobi limekuwa limepelekea kufanya vibaya. Mojawapo pamoja na hilo ambalo amelitaja mwenzangu la Nairobi kwamba ni kushuka kwa thamani ya fedha ya Kenya, lakini jambo lingine ni kutokana pia na sera za usimamizi wa masuala ya fedha, monetary policy. Hizi zimekuwa ni mojawapo ya sababu ambayo limepelekea soko la hisa la Kenya kushuka kwa kiasi kikubwa, kutokana na kwamba kama unakumbuka hapo katikati kumekuwepo na malumbano juu ya sera mbalimbali za mabadiliko kwenye masuala ya usimamizi wa fedha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yamepelekea kwa kiwango kikubwa sana soko la hisa la Kenya kuweza kuyumba. Achilia mambo mengine kama migogoro na vitu vingine kama hivyo, pamoja na mfumuko wa bei, yote hayo yamekuwa ni sababu ya jambo ambalo limepelekea soko la hisa la Nairobi kuto kufanya vizuri. Ukiangalia kwa soko letu la hapa Tanzania, hali yake sio mbaya sana, na hii yote ni kutokana na kwamba hata ukiangalia kwenye ile ripoti ambayo ilitolewa na Benki ya Dunia inazidi kuonyesha kwamba Tanzania wanaendelea kufanya vizuri hasa kupitia masuala yao ya sera ya kifedha.
Sawa. Sasa kuna ripoti mbalimbali hapa. Kuna hii ripoti ya Bloomberg, lakini kuna ripoti ya Morgan Stanley Capital International Index ambayo imeorodhesha masoko yaliyofanya vibaya zaidi katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka hivi sasa. Na hapa wametumia maneno ya Kiingereza kwamba worst performer. Kwa maana ya kwamba katika kipindi hiki haya masoko yamefanya vibaya. Ni kama mtu alikuwa nafasi ya kwanza lakini ameporomoka katika kipindi tu kifupi, labda ameporomoka amekuwa wa mwisho. Yaani kitu kama hicho. Sasa hapa kuna Kenya ikiwa ya mwisho ikifuatiwa na Zimbabwe, Tunisia, Senegal, Nigeria, Afrika Kusini, Egypt, Mauritius, Morocco, Ivory Coast. Ukitazama ni masoko ya hisa ya mataifa mengi hapa ni yale mataifa yaliyoendelea yenye uchumi mkubwa.
Yes.
Hii inaleta tafsiri gani?
Inaleta tafsiri kwanza Gulak hayo iliyoyataja yote mataifa. Ukija kuangalia kwa mfano hayo mataifa uliyoyataja hapo ndio mataifa ambayo ndio soko la hisa ndio tuseme kwamba ndio walioanza katika nchi za Afrika. Kwa mfano ukiangalia South Africa, wao ni wa pili baada ya Misri. Kwa hiyo unaweza kuona baadaye unakuja kuona kwa mfano kwa Afrika ya Mashariki yote hii ilikuwepo ni Kenya peke yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiyo inakupa picha ya namna gani ambavyo katika nchi zetu hizi hususan nchi za Afrika hali yetu ya kiuchumi haiko vizuri, kwa sababu kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya hisa pamoja na GDP ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika masuala ya kiuchumi mambo hayako vizuri, na yote haya yanasababishwa kutokana na kwamba pesa yetu ya ndani katika nchi nyingi za Afrika imekosa nguvu kubwa katika ushawishi katika soko la dunia, kiasi inapelekea kwamba watu wengi wenye fedha katika haya masoko ya hisa wanahamisha na kupeleka kwenye maeneo mengine. Kwa mfano New York, New York Stock Exchange wanapeleka kule kwa sababu iko faida kubwa zaidi ukilinganisha na huku, kwa sababu kama unavyoona kwamba unakuta kwamba fedha imekosa zaidi ya asilimia 18 dhidi ya dola.
New York Stock Exchange.
Kwa hiyo mtu hawezi kuendelea kukubali kupokea hasara hiyo, anakwenda kutafuta sehemu ambako anaona kwamba anaweza kutengeneza faida zaidi.
Kwa Wakenya wenyewe hili tusikilize kwake mchambuzi wetu kule nchini Kenya. Kwa Wakenya wamelipokeaje anguko hili la soko la hisa la Nairobi NSE linakuja katika kipindi ambacho Wakenya wamekuwa wakilalamika sana kuhusu kuongezeka kwa gharama za maisha na maisha kuwa magumu, jambo ambalo limeleta maandamano na vuta nkuvute tangu alipoingia madarakani Rais William Ruto. Kwa ripoti hii ni kweli kuna madhara ya wazi ama athari za wazi ambazo zinaonekana kwa wananchi?
Naam, ni ukweli kwamba Wakenya hasa wale ambao wanategemea soko hili kufanya biashara na kutaka kujenga ile rasilimali zao hawasikii vizuri. Kwanza kumekuwa na mlumbano hasa kabla ya ripoti hii kutoka kwamba soko hili linafanya vibaya. Ukiangalia kwa miaka zaidi ya 10 soko hili halijakuwa likiongeza wale participants. Hata wakati serikali hii iliingia mamlaka iliangalia hilo na kusema kwamba soko hili linafaa litumike zaidi, hasa kulete rasilimali kwa watu, kujaribu kutafuta ile capital ama kutafuta pesa ambazo zitatumika kibiashara badala ya Kenya kutegemea benki tu na mikopo. Na hata wakaenda kusema kwamba watalifanyia mabadiliko, wakaenda wakajaribu kubadilisha ile bodi ya capital markets ambayo ndilo shirika ambalo linaangalia masuala katika soko hili. Lakini vile mwenzangu amesema kwamba pia kuna ile policy ambayo zinawekwa, hasa serikali hii imekuja kwa ukali sana na policy ya kodi ama wako ile wanaita protax, na kujaribu kutaka kuchukua tax ya rasilimali za watu. Kwa hivyo Wakenya hasa ambao hawawezi kuwekeza katika masoko zingine, ambao hawana uwezo, wamesikia vibaya sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano zile kampuni muhimu zile zinaitwa blue chip ambazo zina market capitalization kubwa katika soko hili, kama kwa mfano Safaricom imepoteza karibu asilimia zaidi ya 30 katika kipindi ambacho kiliangaliwa. Benki kubwa kama Equity ilipoteza zaidi ya asilimia 20 katika market capitalization. Nilisema tu kwa mfano hisa hizi tatu na East Africa Breweries ambazo ni hisa ambazo zilikuwa kubwa katika soko hili. Pia East Africa Breweries ilipoteza karibu asilimia 23. Inamaanisha Wakenya ama wale ambao wanafanya biashara hapa walipoteza pesa ama walipoteza rasilimali zao, na kwa hivyo hawawezi kuwa wanasikia vizuri. Wengi hasa hawawezi toka ndani kwa sababu utauzaje sasa hivi, bado wanangojea kuona itakuwaje. Capital market wenyewe najua wanang'ang'ana kusema kwamba tunajaribu kwa sababu ukilinganisha kidunia hatuko vizuri, lakini tuko vizuri kuliko vile tulikuwa wakati ule wa mwaka uliopita. Na nafikiria jambo lazima lifanyike.
Sawa sawa.
Na jambo lazima lifanyike. Na Walter, tukiangalia ukanda wa Afrika Mashariki, tukigusia mataifa haya ambayo yako kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, kushuka kwa soko la hisa la Kenya kunaweza kuathiri vipi katika mataifa haya mengine?
Athari Hilda haziwezi zikawa ni moja kwa moja, labda kwa yale makampuni ambayo yalikuwa na hisa katika soko la hisa la Nairobi, ndio wanaweza wakajikuta kwenye wakati mgumu, lakini haiwezekani kwamba sio lazima kwamba tatizo ambalo wanalipata Kenya kwenye kuporomoka kwa soko la hisa likawa ni tatizo moja kwa moja katika nchi ya Tanzania, kwa sababu kumbuke, kwa mfano Tanzania ukiangalia viwango vya uwekezaji vinavyozidi kuongezeka ndani ya Tanzania ni tofauti na ilivyo kwa Kenya hivi sasa. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba tatizo ambalo linatokea kule Kenya lisitokee Tanzania. Kwa sababu vitu kama masuala hayo kama ya uwekezaji ni mambo ambayo yanahamasisha watu wengi zaidi kuendelea kujiunga katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo madhara yanaweza yasiwepo ya moja kwa moja.
Kwa nadhani ni fursa, inaweza ikawa ikatumika kama fursa.
Yes, inaweza ikawa ni kama fursa. Kwa hiyo kwa sababu unaangalia kwamba kwa sababu ni biashara ya ushindani pia. Unaangalia kwamba ni kwa nini huyu mwenzangu amefeli, ni kwa nini anafanya vibaya. Kwa hiyo ukatumia hiyo kama opportunity ya wewe katika kuweza kuhakikisha kwamba soko lako la hisa linafanya vizuri. Kama ni masuala ya labda ni sera zinazosimamia masuala ya kifedha zimeonekana kuwa mbaya, basi wewe unajaribu kuona kwamba ni namna gani ya kuboresha sera zako za kusimamia masuala ya kifedha ili kuweza kuona kwamba ili kuweza kuona kwamba soko lako la hisa ndani ya nchi linafanya vizuri zaidi.
Sasa Johnson, tunavyozungumzia swala la hisa tunazungumzia uwekezaji wa mitaji na hii ndiyo roho ya biashara, ndiyo engine ya biashara. Sasa katika soko la hisa tunavyoshuhudia poromoko, inaweza ikawa ni kiashirio cha kuporomoka kwa uchumi. Ilitokea hivyo wakati wa anguko kubwa la uchumi wa dunia, Great Economic Depression. Moja ya vitu vilivyoanza ilikuwa ni kuporomoka kwa soko la hisa la New York. Sasa Baada ya taarifa hii, serikali ina mtazamo gani ama imechukua hatua gani? Kwa sababu ni kama uchumi na wenyewe pia uko katika hatari ya kuporomoka.
Ni kweli kabisa kuna uwezekano mkubwa wa kulinganisha kuporomoka kwa soko la hisa na pia matatizo ambayo yanaendelea katika uchumi kiujumla. Najua serikali inajaribu kusema uchumi uko sambamba kwa sababu wanajaribu sana, hasa wako na shida tu la deni na wanang'ang'ana kulilipa na kujaribu kuchukua ushuru zaidi ili kuweza kujistahimili. Nafikiria mahali tupo sasa hatujafikia pale tutasema kwamba uchumi utaporomoka hivi kesho ama hivi karibuni, lakini muhimu ni kwamba hasa soko la hisa likianza hivi liko na madhara ambayo wakati mwingine hayaonekani kwa muda mfupi, lakini kwa muda mrefu ama kwa muda ambao unakuja ile wanasema mid and long term, kutakuwa na effects kwa sababu ripoti kama hii likienda duniani mzima, hasa linafanya wawekezaji ama foreign investors wataanza kuwa na sita sita kuwekeza katika soko hili kwa muda ambao unakuja ama in future. Kuna mambo mengine tu kwa sababu ukiliangalia vizuri kama wewe ni mwendani wa humu nchini utaona kwamba kuna zile investment. Jambo lingine ambalo linafanya soko hili kutokuwa na attractive ni kwamba kuna investments zingine ambazo zina compete na hasa soko hili linapata ile inaitwa competition kutoka kwa uwekezaji mwingine, kwa sababu ukiangalia kwamba bondi ya Kenya ama ile bond, infrastructure bond Kenya sasa hivi inapeana asilimia zaidi ya 17 katika ambayo serikali iko very aggressive kuchukua kukopa pesa. Ukiangalia treasury bond sasa hivi imefika asilimia 13. Kwa hivyo matatizo mengine ambayo yanaumiza soko hili ni kwamba kuna alternative investments asset classes ambazo zinazipiga vita. Kwa hivyo wawekezaji wale wa kawaida afadhali apeleke pesa zake katika government bond ambayo haina risk na apate zaidi kuliko vile NSE inapeana. Inabaki tu na wale wawekezaji wanataka kuwekeza kwa muda mrefu ama long term investors ambao wengine wao wameshindwa kutoka. Lakini ukiangalia madhara yake kwa ufupi ni kwamba yanaweza kosa kuonekana kwa sasa hivi, lakini yataonekana kwa muda ujao mrefu, kwa sababu wanashindwa, watu wataogopa kulingana tu na vile ambao soko hili linakisiwa kuwa.
Sawa. Sasa Johnson, nitaka kujua serikali mpaka sasa haijatoa kauli yoyote kuhusu ripoti hii, sio?
Haijatoa kauli yote, ni NSE wenyewe ambao wanajaribu kujitetea na kusema kwamba tuko ngangari, na kwa serikali kutotoa kauli pia inaonyesha tu ule mwelekeo wa serikali kwamba labda haina ile gusto kabisa ya kutaka kuokoa soko hili.
Ndio. Sawa sawa. Tumalizie hapa studio na Walter Nguma, tuambie kwa kumalizia mjadala huu, ni zipi faida za kuwa na soko la hisa imara katika nchi yako?
Ziko faida nyingi, good luck. Ya kwanza, unapokuwa na soko la hisa ambalo liko vizuri, ya kwanza ni kwenye masuala ya uwekezaji. Linavutia sana wawekezaji wengi kuweza kuja kwenye nchi yako na kufanya uwekezaji, kwa sababu wanaweza kuona kwamba namna gani pia wanaweza kuinua mitaji yao na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile unapokuwa na stock exchange ambayo ni nzuri katika nchi yako, maana yake ni kwamba unaruhusu mzunguko mzuri wa fedha ndani ya nchi. Ule mzunguko wa fedha katika nchi unakuwa ni mzuri zaidi. Lakini vile vile unapokuwa na soko zuri la hisa kwenye nchi, maana yake ni kwamba unaendelea kufanya taifa lako kuweza kuwa kituo muhimu katika masuala ya kibiashara. Sasa hivi kuna watu wanakuja Dar es Salaam kwa sababu ni eneo zuri la kibiashara. Kuna watu wanakwenda Marekani kwa sababu ya wanaposikia tu New York Stock Exchange, wanapoisikia hivyo inawafanya wafanyabiashara wengi kuweza kuamini kwamba hilo ni eneo sahihi la kuweza kufanya biashara. Lakini unapokuwa na soko zuri la hisa, maanake ni kwamba unafungua milango ya kibiashara za kimataifa zaidi ndani ya taifa lako. Maana yake ni kwamba unakuta kwamba hizi stock exchange ndizo zinazotangaza taifa fulani kwenye masuala ya kibiashara. Nairobi ukiangalia hivi leo katika Afrika ya Mashariki ni jiji ambalo linazungumziwa sana katika masuala ya kibiashara. Lakini ukija kuangalia mojawapo ya sababu ambayo yanaifanya Nairobi kuzungumzika katika masuala ya kibiashara ni kutokana na Nairobi Stock Exchange. Na hivyo hivyo ndio maana ikaja kuanzishwa ile Dar es Salaam Stock Exchange na maeneo mengine hivyo.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuwa yanavutia zaidi katika masuala ya kibiashara. Lakini niseme jambo moja ni kwamba kinachoendelea, kwa kumalizia, kinachoendelea pale Kenya ni jambo ambalo hata ukikumbuka miaka ile ya 77 wakati inavunjika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, Stock Exchange ya Nairobi iliingia kwenye mushkari wa namna hiyo.
kwa kumalizia Nguma.
Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza kuangalia sera zao, na haiwezi ikawa na athari moja kwa moja katika nchi zetu kwa sababu Nairobi Stock Exchange sio soko la hisa la ukanda wa Afrika Mashariki.
Sawa sawa. Sawa Nguma. Sawa, nakushukuru sana Walter Nguma, mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi, lakini nakushukuru pia Johnson. Asante sana kwa kuungana nasi.